Serikali imeshauriwa kuanza kutafuta njia mwafaka ya kutoa mikopo kuanzia ngazi ya elimu ya msingi badala ya kufuta michango na ada, wakati elimu inaendelea kuwa na matabaka ya walionacho na wasionacho. Kuringe Monge anaarifu zaidi kutoka Dodoma.
Ushauri huo umetolewa bungeni mjini Dodoma na mbunge wa Temeke Bwana Abdalla Mtolea wakati bunge lilipokutana katika mkutano wake wa pili kikao cha kwanza na kujadili hotuba ya ufunguzi wa bunge iliyotolewa na Rais Dr. John Magufuli Novemba 20 mwaka jana.
Sasa mimi nilifikiri tunakuelekea katika bajeti ya mwaka 2016-17 serikali ikaamua jambo moja, itoe mikopo ya elimu kuanzia shule za msingi ili mzazi aweze kuchagua shule ya kumpeleka mtoto wake kulingana na viwango vya ufaulu na si kwa sababu tu hana ada. Hii itatusaidia kuondoa ile gepu ya nani anasoma katika shule nzuri na nani asome katika shule mbaya.
Aidha, wabunge wengine waliopata fursa ya kuchangia hotuba hiyo wameishauri serikali kutoa kipaumbele katika sekta za kilimo, kulipa madeni ya muda mrefu ya watumishi wa sekta mbalimbali na kuishirikisha kikamilifu sekta binafsi katika uchumi wa nchi ili maendeleo ya haraka yaweze kupatikana.
Ni ukosefu wa senta za kufanya tafiti ambazo zifanye tafiti ambazo tunaweza tukajua eneo hili mbegu gani inaweza ikafaa, eneo hili aina gani ya mbolea inaweza ikafaa, mwisho wa siku tuweze kuleta kilimo chenye tija.
Haiwezekani kabisa kwamba serikali yoyote ambayo iko makini inafika mahali deni la mwaka jana halijalipwa, lakini leo sina uhakika sana kama sisi wabunge kuna mbunge ambaye anaweza akawa anadai deni la mwaka jana au mwaka juzi, lakini kwa sababu inawezekana walimu wamesahaulika sana katika taifa hili, basi ndio maana nafikia hali kama hii.
Naiomba sana serikali ifanye kazi ya ziada kwa kuhakikisha kwamba tunaweka sera nzuri za kuendelea kuwatambua wafanyabiashara kwa maana ya sekta binafsi. Hakuna nchi yoyote duniani ambayo imesonga mbele kiuchumi bila ya sekta binafsi.
Wakati huo huo, bunge limewachagua Dr. Mary Mwanjelwa, Bwana Andrew Chenge na Bibi Najma Giga kuwa wenyeviti wa bunge, ambapo watatumikia nafasi hizo kwa muda wa miaka 2.5 kabla ya kufanyika uchaguzi mwingine. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.